Sisi sote tuko na uhuru wa kufanya maandamano. Katika katiba yetu, our constitution is clear, gives us freedom to picket. But there is no freedom without limits. Nyinyi mmeona kile ambacho kimefanyika. Maduka yamevunjwa vunjwa. Mali ya watu imeibiwa. Watu ambao wamefanya kazi, raia wa kawaida, kwa miaka mingi sana, angalau Mungu awasaidie waweze kuanza kioski fulani pale ya kuuza soda, kioski ya kuuza nguo, kioski ya kuuza simu. Hizo vitu zote jana zimevunjwa vunjwa juzi. Umeona wameelekea pia wakachukua kupitia kwa goons. Vijana wengi wametumiwa kule Nairobi wakarape watoto wetu. Wasichana walikuwa wanaingizwa kwa motorbike, vijana wanakuja, vijana wawili watatu na motorbike, wanachukua msichana wanamweka kwa motorbike, wanakimbia na yeye. Vijana wametumwa katika police stations, wakaambiwa endeni mchome hii police station, mkimaliza yenda mchome hiyo police station. Wengine hata wamejaribu kuchoma police station hapa Matuu, wengine wamejaribu kuchoma police station kule Emali. Sasa wewe unaenda kuchoma police station. Sasa ule askari pia ni binadamu. Yule askari anajaribu pia kuchunga sisi. Wakati wewe unaenda kulala usiku, unatarajia yule askari akulinde. Wakati wewe unaenda kuchoma police station, wakati wewe unaingia pale straight ahead, unataka kubomoa ile armory, unataka kuchukua firearms, unataka kuchukua guns. What else is the police supposed to do so that they guarantee your freedom and the same time they also guarantee safety of the other Kenyans? Jamani, vijana wanatumwa kwa police station wavunje, wachukue guns, na wanatumwa na politicians. Yule askari ako pale ahakikishe umelindwa. Hawa wanataka kuchukua zile bunduki, jamani, na yule askari ikitendeka mbaya, we lose lives of our people like we have done. How do we deal with this situation as a country? Na mjue vizuri sana kwamba hiyo maandamano ambayo mmeona, ambayo sio maandamano, it is anarchy, it is organized crime. Ni wale mmoja ambaye alikuwa deputy president wetu wa Kenya, ambaye alisema Wakamba hata hawafai, hawapasi kupewa chochote, hawana shares, sijui mara hawapasi kupewa mabarabara. Na yeye sasa amekuwa mzuri sana, hata anaitana cousins, amekuja ameorganize vijana. Nimeona jana anapiga makofi, amesema vijana vile mmefanya ni vizuri sana. Wewe wakati umekuwa deputy president, haukusaidia hawa vijana wapate kazi. Sasa ile kazi unataka wafanye ni kuenda kuvunja vunja maduka za watu jamani, na kurape watoto wetu. And you call yourself a leader. Na mimi nataka niulize hata viongozi wa makanisa tafadhalini. It is your time now to rise up and respond to this kind of nonsense that is being propagated by some of our political leaders. Na niwaelezee, hawa wanasiasa ambao wanachochea vijana wetu waende wapoteze maisha yao, waende hata waharibu, wachome. Those are not your friends. A true friend wenu ni yule ambaye anakujali, kama leo vile tumekuja hapa tukasema tutachangiana ndio tuweze kuinuana pamoja.